Mpenzi msikilizaji, leo tunakuja na jambo lingine tena, kama kawaida yetu ilivyo kila siku kubadilishia ili uendelee kuenjoy na kutumia bando lako bila kuchoka muda wote, mpenzi msikilizaji. Na leo nakuja na kitu cha tofauti. Leo nitakuelezea jinsi gani ya kutumia mchele na karafuu na maji ili kuondoa watu wabaya, kupata pesa na kumiliki pesa na kuondoa mashetani na majini kwa kupitia vitu hivyo. Nisikilize kwa makini mpenzi msikilizaji, nitakuelezea, lakini kabla sijakueleza unafanya fanyaje kwa ajili ya kumix hivyo vitu ili upate hiyo hela au umiliki pesa. Mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi tunavyovipika vikiwa bado vya moto kabisa, na hakika hutajutia bando lako mpenzi msikilizaji. Nisikilize kwa makini juu ya hiki ninachoenda kukuambia leo, na hakika utaenjoy kupitia hili. Mpenzi msikilizaji, utachukua mchele kiganja kidogo tunachota, kisha utachukua mfano wa glasi au chombo chochote ambacho ni cheupe, yani kama aiza bakuli au lakini kio chombo cha wazi. Ukishachukua utaweka ule mchele kwenye ile chombo chako ambacho umekiandaa. Ukimaliza hapo, wakati unaweka ule mchele, weka huku unanuia, mpenzi msikilizaji, nuia mambo yako yote, kama unataka pesa, kama unataka utajiri, kama unataka maisha mazuri, kama unataka nini, yote unanuia. Ukimaliza unachukua, kama ni biashara yako yote unanuia, yani chochote ambacho utakifanya utanuia katika huo mchele wakati unaweka kwenye ile chombo. Kisha utachukua karafuu, utachota na yenyewe kwenye mkono, utaanza kuiweka nayo pia huku unanuia. Naomba nijalie nipate pesa kupitia karafuu, wewe niondolee majini na mashetani na watu wenye majicho mabaya kwenye biashara yangu, watu wenye roho mbaya kwenye biashara yangu, watu wanaotaka kunikatisha tamaa katika biashara yangu, vifungo na nuksi vyote katika biashara yangu. Kupitia wewe tangawizi ukapate kutoa vifungo vyote na makafara yote na mamikosi yote ambayo nimetupiwa katika biashara yangu, katika kazi yangu, katika chochote. Unanyunyuzia ile karafuu, unatamka hayo maneno, unanuia unachokihitaji. Ukimaliza unachukua maji, mpenzi msikilizaji. Najua hakuna dunia yoyote, hakuna mtu ambaye hatumii maji. Hakuna mtu ambaye hanywi maji, mpenzi msikilizaji. Maji ni uhai. Vile vile maji ilivyo ni uhai, basi inaweza ikatumika kuwa uhai ndani yako. Unamimina yale maji kwenye kile chombo ulichokuwa umeweka ile tangawizi, nani ile karafuu pamoja na nini, pamoja na yule mchele. Wakati unamwagilizia yale maji, tutaendelea na season ya pili, mpenzi msikilizaji, endelea kunifuatilia.